Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Bi Wampumbulya Samson Masasi Urembo inayosomwa leo tarehe 10 Februari mwaka 2024. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alizaliwa Aprili mosi mwaka 1934 katika kijiji cha Ushora kilichopo kata ya Ndago wilaya ya Iramba mkoani Singida. Bibi Wampumbulya ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Samson Masasi na Bibi Welu Mukilya. Ubatizo. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alipata ubatizo mwaka huo huo aliozaliwa mwaka 1934, na baadaye katika umri ambao kumbukumbu zake hazikupatikana kwa wepesi alipata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Ushora. Elimu. Mnamo mwaka 1943 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Uganda Ushora iliyopo katika kijiji cha Ushora kata ya Ndago wilaya ya Iramba na kuhitimu mwaka 1948. Chuo. Mnamo mwaka 1948 baada ya kuhitimu elimu ya msingi, marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alijiunga na chuo cha uuguzi Kiomboi ambapo alisomea fani ya uuguzi. Mwaka 1949 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo aliajiriwa kama muuguzi daraja la kwanza katika hospitali ya wilaya ya Iramba iliyopo katika kata ya Old Kiomboi. Enzi hizo wauguzi walikuwa wakijulikana kwa jina maarufu kama wasichana wa hospitali. Ndoa. Mnamo Novemba mwaka 1953 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alifunga ndoa na Mzee Fanueli Lyanga Urembo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Ruruma. Kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka 1954 mpaka mwaka 1967 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo na mumewe Mzee Fanueli Urembo Lyanga walijaliwa kupata watoto 7, ambapo miongoni mwao watatu ni wa kiume na wanne ni wa kike. Wadhifa aliyotekeleza. Pamoja na kuwa kada na mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi CCM, kadhalika mama wa nyumbani na mlezi wa familia. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT tawi la Ruruma. Pia marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo aliwahi kuwa mwenyekiti wa wanawake wa UWT mtaa wa Kikaku, ambapo alihudumu pia akiwa mhasibu wa wanawake katika mtaa wa Kikaku. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo amehudumu katika vipindi tofauti akiwa mzee wa kanisa la KKKT usharika wa Ruruma. Ugonjwa na kifo. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alianza kuugua tangu mwaka 2018 ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi, kwa Kiingereza unaitwa stroke, ambapo alipatiwa matibabu na akapona. Mwaka 2021 aliugua tena ugonjwa wa kiharusi na kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Iramba. Baadaye alipewa rufaa kwenda hospitali ya Mtakatifu Gaspar iliyopo Itigi katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Baada ya matibabu aliruhusiwa kutoka hospitali na kutakiwa kuendelea na mazoezi ya viungo na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Singida. Kutokana na umri wake mkubwa alipata ahueni ndogo, lakini aliendelea kuishi na tatizo hilo na kushauriwa na madaktari kuendelea kutumia dawa pamoja na kufanya mazoezi.
Kuanzia wakati huo afya yake ilianza kuzorota, hakuweza kuinuka kitandani na hakuweza tena kuzungumza kwa ufasaha kama ilivyokuwa mwanzo. Amedumu na hali hiyo kwa kipindi chote hicho pamoja na jitihada kubwa za madaktari kumsaidia. Kuanzia kipindi cha mwezi Oktoba mwaka jana hadi Januari mwaka huu, hali yake ilikuwa ikibadilika kila mara na kuonekana kuzorota zaidi, pamoja na juhudi kubwa za kumsaidia kutoka kwa waganga na wauguzi wa zahanati ya kijiji cha Ruruma, lakini pia madaktari kutoka hospitali ya wilaya ya Iramba wakiongozwa na Daktari Noeli Nalogwa na Dr. Komba, ambao walifika kila mara kumsaidia na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa watu waliokuwa wakimuuguza. Kati ya Januari mwaka huu hali yake ilizidi kudorora. Alianza kushindwa kabisa kula vizuri, pamoja na jitihada kubwa za waganga na madaktari waliokuwa wakimsaidia kuhakikisha anapata lishe kwa njia mbalimbali zilizoshauriwa kitaalamu. Jumatano ya tarehe 7 Februari mwaka 2024 hali yake ilibadilika zaidi na kupoteza maisha majira ya saa 3:45 usiku akiwa nyumbani kwake. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo ameacha watoto 7, wajukuu 15 na vitukuu 12. Kifo ni jambo lisilozoeleka kwa mtu yeyote yule, lakini pamoja na hayo lipo tumaini la uzima tena kwa wale waliomwamini Bwana Yesu Kristo, na ndiyo maana Mtume Petro aliwatia moyo waamini wote wa wakati ule, akiwaambia wasistaajabie sana msiba huwa unawapata kwa ghafla kama jaribio la moto. Kinyume chake wafurahie kwa sababu lipo tumaini tena la uzima siku ile ya ufufuo, kwa sababu watafufuliwa tena na kuwaona wapendwa wao. Shukrani. Familia ya marehemu Mzee Fanuel Urembo Lyanga na Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo, tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa hospitali ya Mtakatifu Gaspar iliyopo Itigi, hospitali ya mkoa wa Singida, hospitali ya wilaya ya Iramba, zahanati ya Ruruma na zahanati ya Kiomboi kwa namna walivyojitoa usiku na mchana katika kupigania uhai wake. Mwenyezi Mungu awape hekima na busara kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kiutumishi ya kupigania afya za Watanzania. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa kiroho, mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Ruruma, Mchungaji Abel Shija, mwinjilisti Grace na Magana, parishweka, wazee wa kanisa na jumuiya ya mtaa wa Kikaku kwa huduma mbalimbali za kiroho walizozitoa kwa mama na bibi yetu kwa kipindi chote cha kuugua kwake. Tutakuwa wanyimi wa fadhila tusipowataja na kuwashukuru baadhi ya watumishi wa kiroho waliohudumu kwa nyakati tofauti katika usharika wa Ruruma, lakini kutokana na taratibu za kiutumishi walihamishiwa katika maeneo mengine. Kuwataja kwa uchache, shukrani zetu ziende kwa mchungaji Baba Elitegemeo Mpumba na mchungaji Ruben Mtiana, ambaye kabla ya kupata ngazi ya uchungaji alihudumu kama mwinjilisti wa KKKT kanisa la Ruruma kwa kipindi kirefu. Vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu wote, jamaa, majirani, marafiki na uongozi wa kijiji cha Ruruma, wakiwemo wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti pamoja na diwani, kwa namna ambavyo wamejitoa kwetu kututia moyo na kushiriki nasi katika kumuuguza mpendwa wetu katika kipindi chote na hata sasa baada ya mauti kumkuta. Aidha, tunawashukuru jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Singida kwa kujitoa kwao Kuja kushiriki nasi katika safari hii ya mwisho ya mpendwa mama yetu, bibi yetu, mwalimu wetu na mkufunzi wetu mwema wa wakati wote. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.